Dhidi ya Mombasa Stars katika mchuano wa ligi ya soka NSL Jumapili katika uwanja wa Dandora jijini Nairobi. Nairobi United sasa wanashikilia uongozi kwenye jedwali kwa jumla ya alama 52 baada ya mechi 25, alama moja juu ya upinzani wao APS Bomet. Nayo ama hayo ya kijiri katika matokeo mengine, Vihiga United ilitandika timu ya MCF bao 1-0, huku Fortune Sacco ikiwanyorosha Nzoia Sugar mabao 4-0. Timu ya 3KFC iliandikisha ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Kisumu All Stars. Nao Migori Youth wakakabwa koo na Darajani Gogo baada ya mechi kukamilika kwa sare tasa.
Narudishia God shukurani kwa hiyo victory. Then secondly, the players, well done, well done. It's not easy pia, ijakuwa rahisi from 2-0 up to 2-2 again to 6-2, so which means mental strength na character wamekuwa nayo, of which na tuna appreciate sana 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 sana, because I believe as coaches ama kama mimi kama coach naona wachezaji they are focused, they know now what is ahead of us, so I believe that's a very good show. I believe going forward tutajaribu kuimprove zaidi pia.
Mechi ya leo ikuwa mbaya, tulijaribu kuwa contain first half, walipata bao mbili, tukajipanga, tukarudi, tukakomboa bao zote mbili, ikakuwa 2-2, and then mavijana wangu wadogo wakakuwa carried away, na mwisho mwisho imekuwa ni fatigue tu, maana tuliingia leo saa 4 asubuhi na tukakuja direct game, so nafikiri ni uchovu tu ndio imetufanya tukafungwa. Tulijua wako very strong kwa set piece, ni kidogo tu tulizembea, ndio maana wakafunga, lakini tulipokuja kujirekebisha, unaona hata kufunga tena na set piece, na tutasema tu bahati.
Tuelekee.